Unajua watu wengine hawahitaji tu maandiko, wengine wanahitaji hata ushuhuda wako ulivyookoka. Unaweza kumfanya mtu ampe Yesu maisha yake. Nilikuwa na rafiki yangu pale Fueta juzi, kuna mgeni tume. Sasa tofauti kati ya neno la maarifa na neno la hekima. Neno la maarifa ni ufunuo wa wakati uliopita kuhusu mtu, vitu au mahali. Neno la maarifa linagusa wakati uliopita, lakini neno la hekima linaanzia wakati uliopo kwenda wakati ujao. Neno la hekima linagusa mpango wa Mungu, kusudi la Mungu, utatuzi wa changamoto iliyopo. Unaitatuaje hiyo tatizo? Nilikuwa namsikiliza nabii mmoja, sio mimi niliyefungulia, Pastor Deborah anampenda kumsikiliza huyo nabii. Sasa mama fulani amepotelewa na mtoto wake na ameenda kwa nabii. Nabii baadaye akaeleza, akaonyesha maono yule mtoto yuko wapi na sasa atafikaje hapo mahali. Nabii baadaye anaonyeshwa namba ya simu ya yule ambaye amemficha yule mtoto. Kwa hiyo pale pale kanisani na simu ikapigwa kwa yule aliyemficha mtoto, na anauliza, umepataje namba yangu? Maana ameshtuka, yeye ndiye ambaye ana yule mtoto. Umepataje hii namba? Aeleze kwamba nabii ameiona namba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akujua tu kwamba yuko wapi, lakini pia anapewa neno la hekima la namna ya kuwasiliana ili akampate pale alipo yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vingine unaweza ukaviona ni vigumu, Mungu tu anaweza kukupa tu maono ya papo kwa hapo, ni ufunuo wa vitu vilivyopo wakati uliopo. Neno la hekima ni ufunuo wa kusudi la Mungu la wakati ujao. Kwa mfano kuhusu Paulo kwamba ni chombo kiteule na atawafikia watu wa mataifa, Wayahudi na wafalme, katika Matendo 9:15 mpaka 16. Na wakati mwingine neno la hekima lilimsaidia hata Yesu kutegua mitego ya waandishi na Mafarisayo kwa neno la hekima. Yesu alitegua mtego wa Mafarisayo kuhusu kutoa kodi kwa Kaisari kwa kusema, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Lakini neno lile la hekima lilikuwa mimi ndio, kwa hiyo akaniombea. Maana nilikuwa nathibitisha kile ambacho Roho wa Mungu tayari alikuwa amesha kiweka ndani. Kwa hiyo kuja kuandika vitabu chukua muda. Miaka ya 90 na ndio nikaja kuanza kupata mzigo wa kuandika, na kipindi nilitumia masaa karibu 84 kuandika masomo kama 12 hivi, na baadaye nikaanza kuandika ni sababu 30 kwa nini mtu anaweza kupona ukimwi. Ilikuwa ni somo lililohubiri Alhamisi, na baadaye nikasikia mzigo wa kuandika, kwa hiyo nikaanza kufanya utafiti na kukusanya na nani, naandika kwenye makaratasi. Kipindi hicho nilikuwa naandika alafu vinachapwa, mtu mwingine anachapa, lakini sasa hivi angalau pia na laptop naweza nikaandika kwenye karatasi, lakini pia nikaandika kwenye kompyuta mimi mwenyewe nikawa mchapaji. Maana kuna wachapaji wengine ukiwapa, yani wanaharibu kazi kweli kweli, makosa yanakuwa ni mengi kweli kweli. Wachapaji hawa wako hapa Tanzania, wako sehemu za Burundi na Rwanda. Kuna wachapaji wengine nilikuwa naongea jana, nilikuwa naongea na mwandishi anasema Yaani unampa mwanania achape, lakini makosa yanakuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo tumeangalia neno la maarifa, neno la hekima. Sasa naenda karama ya tatu ya kupambanua roho. Kupambanua roho, karama ya kupambanua roho, Kiingereza inaitwa discerning of spirits. Kwenye mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Kupambanua roho. Kupambanua roho kuna maanisha nini? Karama ya kupambanua roho ni ufunuo unaopita uwezo wa asili au mwanga unaopenya katika ulimwengu wa roho wa kujua roho nzuri au roho mbaya. Kwa mfano, kuna vyanzo kama vinne vya mafunuo. Kuna Roho Mtakatifu ni chanzo cha mafunuo. Kuna pepo wachafu ni chanzo cha mafunuo. Kuna roho ya mwanadamu ni chanzo cha mafunuo. Roho ya mwanadamu. Kwa kujua hiki mtu anachosema ni Roho Mtakatifu au sio Roho Mtakatifu au ni mapepo. Kuna ibada fulani miaka mwanzo wakati natoka kuokoka nilipohudhuria, kuna dada mmoja alinena kwa lugha, lakini baadaye alipoanza kuombewa ikaonekana ni mapepo. Hata mapepo nao huwa ananena kwa lugha. Si kila lugha ni Roho Mtakatifu. Sasa nisikuingizie roho ya hofu. Ukimwomba Mungu mkate anakupa mkate, hakupi nyoka. Kwa ukiomba Roho Mtakatifu unapewa Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna wakati mwingine kwenye kuwajaza watu Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna watu wengi wanapata shida kwenye kuwaombea watu, wakati mwingine zinaingia mbwembwe za kibinadamu ili mtu ajazwe Roho. Kwa mahali pengine unaona kwamba mtu anaanza kapata roho ambayo sio yenyewe kwa sababu ya mbwembwe za Kipentekosti za kuombea watu kujaza Roho Mtakatifu. Zingine unaweza kukuta kwamba ukapata kitu ambacho sio chenyewe. Kwa hiyo tunahitaji pia tahadhari. Mimi nimesema hapo na nyinyi mmesikia. Ndio tunaita detection, kugundua, detection. Kuna mtu mwingine kwa jinsi ulivyokaa katika maisha unaweza kupambanua kwamba hapa huyu mtu kuna utapeli, ukadetect. Si kama umepewa karama ya kupambanua roho, yani tu kwa uzoefu ukaona hapa kuna utapeli. Lakini pia kuna kupambanua kule ambako unafunuliwa. Kuna ndugu zangu waliwahi kuja wakawa na mtuhumu kwamba mtu fulani ni mchawi. Kwa hiyo wamekuja kunipa huo ufunuo, alafu nilivyonena kwa lugha nikafunuliwa kwamba hizi ni roho za udanganyifu. Na watu wengine wanaamini kwamba fulani ni mchawi, lakini hamna uchawi wowote, ni roho za udanganyifu zimeingia. Baadaye akawa ananisimulia juu ya mtumishi fulani, ana jina, sio mtumishi mdogo, ana jina, lakini akasema kuna vitu haviko sawa sawa, kuna roho ambayo haiko sawa sawa. Kwa hiyo kipindi hiki tunahitaji sana sana, na wakati mwingine katika kupambanua, wewe mwenyewe unaweza usipambanue. Ndio maana tunahitaji watumishi wa Mungu waliokomaa, wachungaji. Unapokuwa chini ya mchungaji aliyekomaa ni ulinzi kwako. Kabla adui hajakushambulia wewe, inabidi kwanza umpate mchungaji. Na ndio maana Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana sana. Kuna ulinzi wa mtu mmoja mmoja, lakini kuna ulinzi pia unapokuwa chini ya mafuta ya mpako mafuta ambaye amekomaa na ana uwezo wa kupambanua. Kwa hiyo hii karama kwenye NIV na Gift of distinguishing of spirits, kutofautisha kati ya roho. Ziko roho nyingi zinazotoa mafunuo, kwa hiyo tunahitaji kutofautisha. Kwenye Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 mpaka 18. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Alikuwa na pepo wa uaguzi. Pepo wa uaguzi anaweza kupewa maneno ya maarifa. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo.